Basi namkaribisha Baba Paroko kwa neno na kumkaribisha Baba Askofu kwa ajili ya kuzungumza na waumini. Karibu Baba Paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mheshimiwa Baba Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Baba Stefano Lameck Musomba, sisi familia wana Mavurunza tunakushukuru sana kwa kuja kututembelea. Tunakushukuru sana kwa chagizo hili ambalo umeweza kuweka alama katika ujenzi wa kanisa letu. Tungependa huo unakuja kila Jumapili, lakini kwa sababu ya majukumu, basi pale unapowiwa basi usisite kuja, milango ipo wazi, karibu muda wote ule. Na sisi tutajitahidi tuweze kuja kukusalimia pale nyumbani kwetu au pale nyumbani kwako, pale unapoishi. Wengine hawapafahamu panaitwaje? Unaambiwa Masaki. Kwa wale wachache pengine ambao wameenda pale, basi tutakuja kukuona. Lakini tunakushukuru sana kwa kuja kwako. Tunakushukuru sana kwa yote ambayo uliotufanyia, hasa kwa ajili ya kuweka alama. Tutazidi kukuombea kama ambavyo tumesema muda wote, karibu nasi tutakuja. Sasa karibu uzungumze na waumini wana Mavurunza na wote waliopo hapa, uweze kuwapa neno. Karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko, kamati tendaji parokia, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Cha kwanza tumesema kwamba tuna vyombo vya habari vitatu hapa, Radio Maria, Jugo Media na Tumaini Media. Asanteni sana, na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kunipokea, na ndio maana nilikuwa nasema kwamba unajua ni baada ya muda, siku ile nilikuja kwa ajili ya misa shukurani. Leo nimekuja niko tofauti eh? Ni sawa na wakati ule. Nilikuwa na kama naogopa ogopa. Sasa siogopi tena eh. Wakati ule nilikuwa nashikaje fimbo hii? Si nafanyeje? Sijui wakati huu nifanyie nini? Lakini saa hizi nimekuja sasa wakati tayari nina huu mwezi wa 6 eh. Kwa hiyo nawashukuru sana kunipokea na naendelea kuwaombea. Salamu nyingi sana kutoka kwa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, anawasalimu sana. Angependa kuwa na ninyi leo na anafurahishwa na kazi yenu mnayoifanya. Atapanga siku yake ambayo ataweza kufika hapa. Nilimshirikisha tu kwamba mimi naenda Mavurunza tarehe 6 nitasali pale, akasema ningekuwa nimejipanga tungekuwa wote na mimi niweze kukuunga mkono. Lakini sasa ana shughuli nyingine, basi uwasalimie sana na wape moyo sana. Nimewapa moyo, nimewakatisha tamaa. Basi nawatakia yote mema na ujumbe wa Mwadhamu umefika. Basi kila laheri, nawatakia Kwaresima njema, iwe yenye mafanikio na tubadilike, tuwe watakatifu, tusifuate mazoea, tuishi kitakatifu. Na kama bado kila ukisoma somo utaona kwamba nasisitiza tu imani, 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 imani yetu ni kweli ni muhimu. Tunakengeuka sana. Mara nyingi nasisitiza, naongea, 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 naongea na kuongea. Hata wakati narudia tena. Lengo tujitambue na tuweze kuishi imani yetu Katoliki. Tusimange mange na kutangatanga na kuwapotosha watoto wetu, ila tuwarithishe imani yetu Katoliki, imani thabiti. Na vigango vyenu na vitakia kila laheri. Tatizo na vifahamu eh. Kwa hiyo naomba tukazane vigango, hamtaweza kuwa vigango milele yote. Ninyi inabidi mkazane, wenzenu huko wanaleta maombi kila siku. Kwa hiyo na ninyi angalieni mnafanya nini hasa katika jumuiya hizo. Imarisheni jumuiya hizo Imarisha kanda hizo na muwe na ushirikiano mzuri sana na parokia mama. Manake hata mkiwa parokia teule kumbukeni kwamba bado ninyi mtakuwa chini ya parokia mama. Na mkionekana parokiani ni jambo jema, na parokiani watawasaidieni. Hata tunapofanya hizi tegemeza jimbo na nini na nini tunatoa, lakini mwisho wakati hizi pesa zinatusaidia sisi wenyewe. Wanataka kujenga sehemu fulani, wanataka si sehemu nyingine. Kuna parokia ambayo haijiwezi, inabidi kuilipia mambo yote haya. Kwa sababu hiyo nyie vigango na waombea sana mkazane, msije mkawa vigango vya milele. Tunataka muwe parokia, tunataka muwe parokia teule. Baba paroko, hatuja kuona kule jimboni unakuja kuomba kigango fulani kinataka kuwa parokia teule. Havipo. Kazi kwenu kwa kweli. Sehemu nyingine wanakuja. Ndio maana nachochea Stofoba, mna nafasi kubwa tu. Mna nafasi kubwa sana, na jumuiya zenu hizo imarisheni, msideke. Mkideka kweli mtadekezwa, alafu mwisho mtasema asante asante mpaka mwisho. Kazaneni, kwa sababu kwa parokia ni kazi. Rift Valley mnategemewa. Kazaneni pale kwenye Rift Valley yenu ile. Mfanye vizuri na mambo yatakwenda vizuri. Nawatakia yote mema, Kwaresima njema, mfungo mwema wa kiroho, na tupendane, tusaidiane na tutumikiane. Tumsifu Yesu Kristo.